إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. الله سبحانه وتعالى سيما تلك الرسل، hao ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baadhi ya mitume juu ya wengine. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa baadhi ya mitume ni bora kuliko wengine, na baadhi ya manabii ni bora kuliko wengine, na akajalia pia vile vile kuwa baadhi ya sehemu ni tukufu kuliko nyinginezo, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia baadhi ya nyakati na baadhi ya zama kuwa ni bora kuliko zama nyinginezo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala sema wal fajr, naapa kwa alfajiri, wa layalin ashr. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia vile vile akaapa kwa masiku 10 bora katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo ambao ni masiku bora kuliko masiku mengine yote katika mwaka. Ibadallah, miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kujalia baadhi ya masiku ni bora kuliko mengineyo ni kwa sababu katika mwaka mzima wale ambao kwamba walikuwa wakifanya upungufu na uzembe katika masiku mengineyo waweze kujitahidi katika yale masiku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa ni masiku bora kuliko masiku mengineyo. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا أيام العشر. أخرجه البزار وصححه الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afdalu ayami dunya, masiku bora katika masiku ya ulimwengu, ayyamul ashr, ni masiku 10, masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: ma min ayamin al-amalu as-salih fiha ahabbu ila Allah من هذه الأيام. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال صلى الله عليه وسلم: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: ma min ayamin al-amalu as-salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna masiku ambayo kwamba amali yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Masahaba radhiyallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad aliyepigana katika vita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake, falam yarji' bidhalika min shay'in, hakikisha katika hali ya kutoka asirudi na chochote, asirudi na mali yake wala nafsi yake, huyo ndo atakuwa ni mbora kuliko yule aliyefanya amal katika masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ibadallah, amali za kufanya katika masiku kama haya ni nyingi, tataja baadhi yake ambayo kwamba yapendekezwa kutenda katika masiku 10 kama haya. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala sema, watubu ila Allah, natubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jami'an, nyote, ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Ibadallah, kwa wale ambao kwamba wamefanya uzembe katika masiku mengineyo, basi wajitahidi katika masiku 10 kama haya kufanya amali na kujitahidi kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali mbalimbali kama sala na kutoa sadaka na ibada nyinginezo. Wajitahidi kufanya amali za kheri, kwani amali kwenye masiku kama haya ni bora na yapendeza zaidi mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku mengineyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، katika masiku kama haya yatakikana waislamu wajitahidi kufanya amali mbalimbali kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyotangulia kutaja kuwa masiku 10 kama haya ndiyo masiku bora katika masiku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyofadhilisha. Ibadallah, miongoni mwa amali ambazo kwamba zapendekezwa kutenda katika masiku 10 kama haya ni ibada ya saum. فعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي العمل أفضل؟ قال صلى الله عليه وسلم عليك بالصوم فإنه لا عدل له. رواه أحمد والنسائي. أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul amali afdal, Ni amali gani ambayo kwamba ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala sallallahu alayhi wasallam, alayka bis-sawm, shikana na ibada ya saumu, fa innahu la idla lah, wana ibada ya saum haina mfano wake katika ajr. Ibada Allah, pamoja na kuwa ibada ya saumu kukokotezwa, lakini hukokoteza zaidi na kuhimiza zaidi kufunga tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja, siku ambayo kwamba hufahamika kama yaumu Arafa. Ukifunga siku hiyo ni sababu ya kusamehewa madhambi yako ya miaka miwili, madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao katika madhambi madogo. Fa'an Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala siyamu yawm Arafa inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, rawahu Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa tarehe 9 katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, asema alayhi salatu wassalam, inni ahtasibu ala Allah, mimi natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni sababu ya mja kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Ibadallah, madhambi yanayokusudiwa hapa madhambi madogo, ama madhambi makubwa lazima Muislamu arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na alete tauba na awe mkweli kwenye tauba yake. Pia vile vile ibadallah, katika matendo ambayo kwamba yapendekezwa na kukokotezwa katika masiku 10 kama haya, hasa katika siku ya 10 ni ibada ya kuchinja. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar. Allah subhanahu wa ta'ala asema fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول عليه الصلاة والسلام، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema a'zamu al-ayyam 'inda Allah yawm an-nahr, rawahu Abu Daud. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siku tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya kuchinja, yaumun nahr, ni katika siku ambazo kwamba ni tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile katika masiku 10 kama haya hupatikana ibada ya hajj ambayo ni nguzo ya 5 katika nguzo za Uislamu. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-umra ila al-umra, kutekeleza ibada ya umra moja mpaka nyingine, kafaratun lima bainahuma, ni sababu ya mja kusamehewa madhambi yake yaliyoko baina yake. Wal hajj al-mabrur, na haji ambayo kwamba iliyokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haji ambayo kwamba iliyotekelezwa kwa ikhlas na mutabaa na kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji kama hiyo haina malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika rehema zake ni kuwa ametujalia sisi kuwa katika masiku bora kama haya, na Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake amefadhilisha baadhi ya masiku juu ya nyingine, ili wale waliofanya uzembe na upungufu kwenye masiku mengine wajitahidi kwenye masiku kama haya, wala wasizembee na kufanya upuuzi kama walivyofanya katika masiku mengineyo. Wajitahidi kufanya amali za kheri na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuunganisha kizazi, kusoma Quran, kuleta adhkar na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na ibada nyinginezo, kuwazuru wagonjwa katika amali khairi na amali ambazo kwamba zina ajira kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa amali ambazo kwamba pia vile vile hupendekezwa ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi.
يقول الله تبارك وتعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala waja hupata utulivu. Na dhikri pia vile vile ambayo kwamba upendekezwa ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Wakithirisha Waislamu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala majumbani mwao, kwenye magari yao, kwenye masoko, wanyanyue sauti zao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala popote walipo katika masiku 10 kama haya, wakithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا